Okay, karibu tena hapa hapa TVX. Je, wewe ni videographer au una wish, unatamani kuwa director, best director au best videographer au cinematographer? Okay, mimi naitwa Nicholas. Pia unaweza kuniita Director Nicholas. Leo nipo hapa kuanzishia darasa kuanzia mwanzo. Je, wewe ni ndoto yako kuwa director au ndoto yako kuwa videographer au filmmaker au cinematographer? Basi kama ni ndio, basi nataka leo tuanze wote, yani tunaanza namba 1 hadi tutakapoishia. Naanzisha kozi hapa ya online. Ni bure kabisa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuangalia tu video basi na kujifunza na kufanya majaribio kila siku. Wengi wanasema kwamba unapofanya majaribio mara kwa mara, maana yake unatengeneza ule ubest ndani yako. Sasa leo nataka nikufundishe kuanzia mwanzo kabisa jinsi ya kutumia Adobe Premiere kwa ajili ya kueditia video zako. Nataka nikufundishe hapa kwenye Adobe Premiere. Adobe Premiere nadhani ni hii hapa, Adobe Premiere Pro. Natumia CC 2017, mimi naipendea kutumia hii, lakini unaweza kutumia yoyote ile ambayo unajihisi wewe kwako ni the best. Zipo mpaka 2021. Kwa hiyo ni wewe tu. Leo nataka nikufundishe sasa, niingie na wewe kabisa kutokea mwanzo mpaka mwisho. Naomba ufuatilie hapa. Naweza kufungua Adobe Premiere. Nataka nikufundishe jinsi ya kutumia Adobe Premiere. Mimi natumia MacBook. Kwa kama utatumia laptop ya Windows ya kawaida it's okay, ili mradi tu iwe inakizi vigezo vya kufungua Adobe Premiere. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabisa. Pia usisahau kusubscribe ili kupata kila video nitakayokuwa napandisha kuhusu Adobe Premiere. Kwa kama tunaanza wote, basi hakikisha tunamaliza wote hili somo. Okay, hii ndio Adobe yetu Premiere jinsi inavyofunguka kwa hapo awali. Kama wewe ni ndio mara yako ya kwanza kufungua Adobe Premiere, basi lazima itafunguka namna hii. Kwa Adobe zozote zile. Sasa hapa tuna new project, tuna open project, tuna new team project, tuna open team project. Okay, hizi ni baadhi ya kazi ambazo nilishawahi kuedit, una tengeneza tu jina lolote. Okay, kwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua Adobe Premiere, basi lazima itakuletea hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa ni kukliki new project. Huku bado hatujafikia kwa sababu hatujawahi kutengeneza kazi yoyote. Naanza na wewe mwanzo kabisa. Kwa cha kwanza ni kucreate new project. Hapo utakliki. Baada ya kukliki watakuletea huku mfumo wa namna hii hapa. Okay, hivi ndivyo utakavyoletewa project name, location na mambo mengine yote haya. Kwa hiyo unachotaka kufanya kwanza ni kuandika jina la project yako. Unataka jina la project yako liandikwaje? Yani video, labda unataka labda video ya muziki, labda muziki wa msanii fulani, labda tuseme Diamond, sawa? Diamond Platnumz, labda nyimbo inaitwa Fine. Okay, hii ndio project yake labda ya video, sawa, ili unakumbuka zaidi. Hapa utachagua sehemu ya kusevia haya material yakiwa yanajisave, yani automatic, kwa sababu Adobe Premiere ina tabia ya kwamba ukiwa una edit ina mtindo wa kujisave automatic. Hii ni nzuri zaidi kwa sababu kuna emergency yote inaweza kutokea. Kama unatumia kompyuta inaweza ikazima ghafla vup, au ukatumia laptop mara ika stuck au ikajicancel bila hata kujua wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima utaghadhibika. Kwa hiyo inavyojisave automatic, maana yake inakusaidia wewe unapofungua tena Adobe Premiere, maana yake uikute ile kazi.
Kwa hiyo hapa ni maana yake kwamba je, hizo kazi zinavyojisave mara kwa mara zijisevie wapi? Ndio unabonyeza hapa. Kwa kama una external yako uta browse labda. Sometimes huwa tunashauri usevie project zako kwenye external. Hii inakuwa ni best zaidi, ni njia nzuri. Okay. Kwa hiyo unachagua tu sehemu ya kusevia material yako popote. Ukishamaliza utapiga tu okay, alafu itakuletea hapa. Kwa hiyo hivi vingine vyote, sijui time code, display format, hivi utaacha kama jinsi vilivyo. Scratch disk huku pia unaweza ukaacha kama vilivyo, lakini hizi scratch disk mara nyingi unapokuwa una save huku na hivi na vinabadilika. Yaani kama umesavia kwenye external basi na huku pia inabadilika. Kama hazijabadilika basi unaweza ukafanyaje, ukaja tena ukasave huku. Kwa kila niliu hapa capture video una browse unasavia kwenye external, au ndo kama hauna external basi utaacha kama ilivyo tu. Sawa, na huku utaacha kama palivyo. Okay, baada ya hapa huu ndio muonekano ambao ukifungua new project na baada ya kufanya setting zote utakuwa namna hii. Kwa hiyo unachofanya ni kupiga okay. Baada ya kupiga okay utasubiri ifunguke Adobe Premiere. Okay, sasa hivi ndivyo namna Adobe Premiere baada ya kufanya setting zote, hivi ndivyo namna itakavyofunguka. Itakuletea huko juu assembly, editing, color, effect, audio, title na vinginevyo vingi. Kwa hiyo hivi ndivyo namna Adobe Premiere inavyofunguka. Kwa hiyo kabla hujafanya chochote lazima ujue hapa itakaa video na huko inakaa video. Hapa ndio sehemu ya kueditia kwenye drop image file. Na hapa kuna effect, ukiklik hapa ukuja kwenye project inakuletea kabisa hapa project ya nani? Diamond Platnumz, ndio project tunayotengenezea hapa. Sasa kabla ya yote, kabla hujafanya chochote, inabidi kwanza ujue video yako unataka kuiedit kwenye mfumo wa sequence gani. Sawa. Unaweza ukashutia video, ukashuti video ambayo haipo kwenye 1080 kwa 1920. Ninaposema hivi maana yake kwamba ile video ambayo inakuwa ni wide screen. Unaweza ukashuti video ambayo ikatokea ni kama labda ukashutia kwenye simu. Sawa, tuchukulie mfano wa simu. Labda ngoja nitafute hapa sample ambayo ni ya simu, alafu nikuonyeshe namna gani ninachokiongelea hapa. Tuchukulie hii picha ndio video yetu. Yaani tumerekodi labda na simu au na kamera labda imesimama, something like that, sawa. Na hii picha haipo kwenye 1920 kwa 1080, sawa. Kwa hiyo sasa tunachokiongelea hapa, na tuseme hii hapa, na kuna video hapa. Umeona hii video na jinsi ilivyokuwa. Okay. Jinsi ilivyo kwamba hii picha, hii video yetu ni imelala, sawa. Na ukiangalia hii picha imesimama. Kwa hiyo huwezi kuedit hii picha ukaweka huku, ukiweka afu tena video hii iwe kwenye mfumo huu, sawa. Hapo utakuwa ukiweka hii video ya namna hii imesimama au picha imesimama hivi kwenye Adobe Premiere, maanake itatengeneza sequence ya hii picha. Okay. Labda unaona kama haujaelewa, labda ngoja nikuonyeshe mfano. Tumesema hii ndio labda ndio video yetu. Kwa hiyo nikiichukua nikaileta hapa, kwa kabla yote lazima tuweke hata hapa kwenye import media hapa. Hapa ndio huwa tunaikia video au picha, sawa. Tunapochukua hii picha yetu ndio tumesema baba hii ndio video yetu. Tunapoidrag hapa, hapa ndio kwa ajili ya kueditia. Kwa hiyo nikiichukua nikiiweka hapa, okay, sawa. Nitakapoiweka hapa maana yake ina create sequence ya hii picha, yani setting ya hii picha. Kwa kujua hii sequence ya ni kwanza ukaja kwenye sequence setting, sawa. Unaona sasa hizi ndio sequence setting ya hii picha. Kwa hiyo frame size ni hii hapa, 44 80 na horizontal ipo 67 20. Unaona eh? Kwa width yake ni hii hapa 14 40 kwa height 21. Kwa hiyo unakuta ni tofauti. Okay. Sawa, na hapo umeona mfano wangu jinsi nilivyokuelekezea hapa. Kwa hiyo nikija ku cancel, haya tuseme nichukue tena na video. Ngoja nichukue video hapa. Hii video imelala, sawa. Labda tuseme hii ndio ulikuwa una rekodi. Okay, naweza nikaichukua. Kwa cha kwanza naweza ka drag hapa chini. Hakikisha video zote unazidrag hapa chini unazoziedit. Okay. Nimesha import. Okay. Sasa kabla tujaingiza huku, unaweza pia ukatumia hii screen hapa. Hii ni screen tofauti na hii hapa. Umeona zipo mbili hapa. Kuidrag hapa unaweza ukaichukua ukaileta hapa, ukaishikilia ukaileta hapa, au ukai double click hii video inakuja hapa, sawa. Kwa hiyo hii ndio video yetu, sawa, kwa kama unavyoiona. Okay. Sasa hapa kuna okay, tuseme kwa sababu tunachukulia mfano wa hii picha iliyosimama, sawa, hii sequence. Sasa nikichukua hii video naweza nikaichukua kwa kuishikilia nayo nikaileta huku, sawa, nikaiweka kwa mbele yake hapa, sijui umeona. Okay, nikisogeza huu mshale nikileta huku, nadhani umeona hapa hii video haiendani na hii picha, sequence zake haziendani. Ndio maana unaona kwa juu kuna black bar hizi, kuna weusi kwa sababu haziendani, sequence haziendani. Hichi ndicho nataka nikuelekeza hapa kabla hujafanya chochote. Okay, na tuseme bado tu cancel hii. Sawa, tumeanza upya. Kwa hiyo nikichukua hii video nikai drag tena hapa, sawa, unaona inakuja na nilio zake, inakuja kama ilivyo. Kwa hiyo nikija kwenye, inakuja na sequence. Kwa hiyo nikija kwenye sequence setting hapa, click, unaona sasa imebadilika. Frame size imekuwa 19:20, horizontal 10:80. Nadhani unaona eh? Hii horizontal, hii vertical. Sawa, kwa width mwanzo tofauti na mwanzo ilikuwa sijui 14 40 ngapi ngapi, kwa sababu ilikuwa tofauti. Na hii ndio format ya video. Sawa. Video nyingi ambazo tunakuwa tunazitazama sequence zake zinakuwa ni hivi 19:20 10:80. Sawa, kwa utapiga tu zako tu. Okay. Kwa hiyo hii ndio njia ya kwanza, yani kitu cha kwanza kabla hujaanza kufanya chochote kwenye Adobe Premiere lazima ujue unataka kuedit kitu gani. Sawa. Kama unataka kuedit video ambayo imesimama ambayo imekodiwa na picha, kwa hiyo hauwezi kulanilio. Nasema labda nichukue na ile picha tena niweke huku mbele, sawa. Ile picha hii hapa niweke huku mbele. Nikija huku unaona itakuwa kuna bar huku ambayo yani nasema kwamba haziendani sequence setting zake. Kwa hiyo ili aniliu lazima hii labda picha uizoom. Labda ndio video yako sasa inabidi uizoom. Labda hapa ndio itakuwa zinafanyaje? Zinaendana. Unaona settings zinaendana, lakini mtu anakuwa umeshamzoom, umeshamtoa kwenye anilio, kwenye ile range ambayo ulianiliu. Okay. Kwa hiyo unapofungua Adobe Premiere kabla hujafanya chochote, lazima ujue hivyo vitu nilivyokuelekeza hapo. Okay, hivi ndio jinsi inavyofunguka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya cha kwanza lazima utengeneze sequence. Okay? Sequence yako. Kama unaona video zako umeshuti yani kwa kamera tofauti tofauti au umeshuti kwa namna tofauti tofauti, yani umeshuti na kamera afu na simu afu unataka kuziweka zile clip zile ndani, labda unataka kutumia mfumo fulani wa sequence. Kwa hiyo lazima ucreate. Kwa kama unataka kucreate 19:20 kwa 10:80, basi anza ku drop media hapa, ku drop video yako ya 10 1920 kwa 1080. Sawa, anza kui drag ile video hapa kabla huja create, kabla huja nini, hujaiweka video nyingine ambayo ipo kwenye mfumo tofauti kabisa. Okay. Kwa hiyo cha kingine cha umuhimu kabisa ni kuja kwenye setting. Sawa, kabla hujafanya chochote, yani lazima uje kwenye setting, kwenye general hapa. Ehe, kuja kwenye general hapa lazima, kwa sababu sometimes unakuta imejiseti Adobe different different, yani tofauti tofauti. Kwa mtu unashangaa ume edit ime crash, imeondoka, mara imefanyaje. Kwa hiyo lazima uje kwenye setting kwanza kabla hujaanza kuedit. Kwa hiyo ukija kwenye general hapa, acha kama jinsi ilivyo. Okay, before hujaacha kama jinsi ilivyo, unaweza ukasoma hapa, kuna kama hii hapa utakuta hivi, labda utakuta zimeunlive, zimekaa off. Hakikisha unaziweka on hizi. Hii play work area after rendering preview na hii default scale to frame size. Sawa. Hii default scale to frame size, hii maana yake ni kwamba unavyokuwa una add video labda ipo kwenye frame size tofauti, kama jinsi nilivyokuelekeza hapo mwanzo kuhusu sequence setting. Umeweka labda video ya 1920 kwa 1080 umeidrop, alafu ukaweka video nyingine ambayo sio kabisa ya 1920 kwa 1080, au kama video nyingine ya 4K, ukiweka unashangaa inajizoom sana au video inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo ukiweka hichi kibox, ukiweka on, ni kwamba ile video itakuwa inajiset kama ile video ya kwanza ambayo umeidrop hapo kwenye sequence setting hapa. Hii ndo maana yake. Na hii play work area after rendering preview, maana yake ukisha render video inakuwa inajiplay. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivyo au mwenyewe ukatoa kama unaona itakukera. Kisha kwenye appearance huku unaweza ukaacha, maka ni kwa ajili ya muonekano wa hii Adobe Premiere. Unaweza ukaacha kama jinsi ilivyo, au unaweza ukaacha kama jinsi ilivyo. Audio hardware, kama una labda una speaker nyingine ya pembeni umechomeka kwenye Adobe, afu unaona Adobe haiplay ile speaker yako haiplay, kwa hiyo utakuja kwenye default output, utachagua hiyo speaker yako ni speaker gani hapa, kwa hiyo utaiclick. Endapo kama umeweka speaker ya pembeni na ile speaker haiplay. Okay, hapa auto save, hakikisha hapa auto save umeweka kama sio dakika 6 basi dakika 5, yani sizidi dakika hizo hapo. Na hapa maximum project vision dakika 200, hii inasaidia sana, dakika 200 hapa, dakika 6 hapa 200. Okay, hizi zingine nadhani okay. Ukija hapa kwenye media, sawa, media hakikisha una kama una external basi hakikisha una save kwenye external, uta click hapa alafu uta save kwenye external, uta click hapa, uta save kwenye external, sawa. Hivi vingine utaacha kama jinsi ilivyo. Na kwenye memory hapa, kama hii PC inayotumia maana yake hapa ina RAM ndogo, sawa. Kwa unachotakiwa kufanya kama PC yako au kompyuta yako ina RAM nyingi, sawa, unachotakiwa kukifanya ni kuiondoa hii, yani kupunguza, sawa, kupunguza mpaka mwisho, yani mpaka mwisho, ili Adobe Premiere itumie hiyo RAM. Kwa kama una RAM GB 16 au RAM GB 32, maana hakikisha unapunguza mpaka mwishoni kabisa. Kwa Adobe unachanganya Adobe Premiere itakuwa inatumia labda RAM kuanzia labda RAM 14, inategemea na RAM ngapi ambayo upo nayo kwenye mashine yako. Kwa kama hii hapa PC na RAM GB 4, kwa hiyo ukipunguza mpaka mwisho Adobe Premiere itatumia RAM GB 2.5. Hakikisha Adobe Premiere inatumia RAM kubwa, sawa, kulingana na laptop yako jinsi ina nini inavyo support au kompyuta yako inavyo support. Na hapa hakikisha unakuwa performance sio memory, hakikisha ni performance. Kama ipo kwenye memory basi hakikisha unaitoa. Okay, baada ya hapo hivi vingine unaweza ukaviacha kama jinsi vilivyo, utapiga zako tu okay. Sawa. Kwa hiyo hapa ndio mwanzo wa jinsi ya kuedit na jinsi ya kutumia Adobe Premiere. Kwa hiyo hili ndio darasa letu la kwanza la jinsi ya kujifunza Adobe Premiere. Kwa hiyo endelea kusubscribe na kufuatilia video ya pili nitakayoiposti. Kwa hiyo tutaenda kwa mfumo huo, sawa, ili tusiwaache mtu ambaye na tusimchoshe mtu ambaye anataka kujifunza. Kwa hiyo ndio zoezi letu la kwanza la kufanya. Kwa hiyo usisahau kuangalia video nyingine itakayofuata. Mimi naitwa Nicholas, Director Nicholas. Instagram natumia Nicholas Shoot It. Okay, I'm out. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii.